Moja kati ya habari kubwa ni kuhusiana na kukamatwa kwa rapper Nicki Minaj Amsterdam, Uholanzi, wakati akielekea Manchester, Uingereza kwa ajili ya tour yake ya Pink Friday 2. Alikamatwa baada ya polisi kukuta kile wanachosema ni soft drugs ambazo of course ni bangi kwenye mabegi yake. Lakini yeye akawa anasema kwamba kilichokuwa kinatokea ni kwamba wanataka kuhujumu tour yake, kwa maana kwamba kuna watu wamelipwa pesa nyingi sana kwa ajili ya kumchelewesha asiende kuperform Manchester, show ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Wakati wanamkamata hapo airport, akawa na rekodi, aliruka live Instagram, lakini pia akawa ameweka video Twitter X kwa sasa, akielezea na akionyesha mapolisi hao walikuwa wanaongea naye. Hajakanusha kwamba hakuwa na bangi. Kuna tweet moja akasema, hii ni Amsterdam by the way where weed is legal. So Amsterdam, bangi ni kosa, lakini wanasema inavumilika kwa matumizi ya burudani, recreational use. Kutokana na hiyo, akawa ameshikiliwa kwa muda katika airport, na baadaye polisi wa huko Amsterdam wakaja kutoa maelezo kwamba tumemwachia mwanamke wa Marekani mwenye umri wa miaka 41 ambaye tulimkamata mchana wa leo huko Schiphol kwa tuhuma za kusafirisha madawa laini ya kulevya, wakimaanisha bangi. Baada ya kushauriana na huduma ya mashtaka ya umma, mtuhumiwa alipigwa faini na ameweza kuendelea na safari yake. Kwa hiyo Nicki Minaj akawa amepigwa faini na tour ikaendelea. Sasa hizi hapa ni video ambazo ameziweka kuonyesha tukio zima lilivyokuwa wakati akizungumza na polisi hapo airport. Lakini ndio hivyo, ameachiwa baada ya kuwa amelipa fine.
Please.
Where am I going? I have no idea where I'm going.
You have to go to the police station.
What address is that?
It's 5 minutes away.
It's 5 minutes away.
They texted it.
Yes.
What's the address of the police precinct?
When you will catch your next show, we have to do it very fast. And we will help, but
You're talking about my show?
yes.
What about it?
Yeah. We talk.
He said they will help to try to get you there quickly.
They'll help to try to get me to my show.
Yes.
To get in out very quickly.
How?
To do it as soon as possible. But we can.
But what am I doing? What am I doing? I never gave anyone my, I never, oh, so I'm under arrest.
You are under arrest. Yes.
But under arrest for what?
Yes. Okay. Stop filming now.
I'm under arrest for what?
Okay. Stop filming now.
Do you know what happened when I came here?
You have to go inside.
Step in the car, otherwise we need to help.
Huh? What you said?
Can you please stop filming and just step in the car first?
No, I need a lawyer, because I don't know where I'm going.
You will get a lawyer at the office. You can contact the lawyer, but if you just step in the car, then it will go as fast as possible.
And who's going in this vehicle?
So please step in the car.
He will go with you.
What did they say?
Second,
Tell me again.
the police officer told me we have to offload all the luggage and to search everything of your luggage.
Okay. Okay.
I'm so sorry to say that.
But isn't that what you planned on doing from the get-go? Why didn't you guys search it before it went on the plane?
They did just a random, a quick check, but now they want to open it. And first of all, because you filmed him and he was like a little bit, yeah, he was like, he doesn't believe you that you don't have more with you than you say.
Why? Because I filmed him. No, he asked me, do I have any more in those purses? And I said no. And I asked him, where are my bags?
Yeah,
They took my bags and put it on the plane before I could know what bags are on the plane.
I see.
Yeah. So,
I'm so sorry for that.
okay, of course.
Get in the know, come on and get